President William Ruto is set to tour key flagship projects under his administration starting next week as he tours Mount Kenya region. The head of state will launch several road projects and markets, as well as inspect the progress of affordable housing projects in the region. John Jacob Kioria with details of the president's diary.
The tour, expected to begin Tuesday, will see the president tour Laikipia, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Nyandarua and Meru counties, in a move political pundits argue is meant to woo the restless region following the impeachment of his former deputy. The president will visit and launch key flagship projects and programs. At the Makenji Affordable Housing site in Murang'a County, the installation of windows and doors is ongoing, with the project in its final phases. This is among the projects he will visit to assess the progress.
Kuna wengine wanalia, oh, ushuru iko juu, tunakatwa pesa zinaenda kwa nyumba. Wao ni kuajiriwa, wameajiriwa, hawawezi wakajua shida yenye kuko na vijana wa jua kali. Wengine ni vizuri kuelewa hii ushuru ikipatikana inaenda kusaidia maybe brother yako, sister yako mwenye hajaajiriwa. Sasa tukilalamika wenye hawajaajiriwa watafanya nini?
Youth and other minority groups in the area are the beneficiaries of installation contracts.
Hakuna mtu ambaye anakuja hapa anakosa pesa yake ya kula. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ati ya kwamba hii mradi uko hapa umeleta hasara kwetu. Yote tutasema ni faida.
Na dirisha moja unasikia kijana mmoja tunamlipa dirisha kutoka 700, 800. Kwa hivyo huyo kijana hata nawaambia msiende sana, mkiwa wawili mtengeneze dirisha nne. Kwa hivyo kila kijana siku moja anaenda na 1,000 na kutoka 500.
Also in the president's diary of events is the inspection of Ruringo Affordable Housing Project in Nyeri Town constituency. The project is ongoing with over 200 young people employed to work directly or indirectly on the housing project.
Kwa siku mimi nafanyia shilingi 1200 mahali hapa kama fundi. Naona ya kwamba inasaidia sana vijana. Moso hapa Nyeri tunasaidika sana.
Kwa sasa nimejifunza mambo mingi, nimepata skills mingi. Nikikuja hapa hakuna kitu nilikuwa najua, lakini kwa sasa naweza fanya kazi mingi. Naweza kuwa nimefanya survey works, hata kwa sasa bado nafanya hiyo.
We have 468 units in all the blocks. We have the school. The school comprises of admin block, 3 classroom, and the dining room.
Nyeri is also home to yet another affordable housing project, the Blue Valley Housing Project. Here, 381 housing units are nearing completion.
We've employed in this project around 180 personnel roughly, and estimated, but it always goes up to around 220 sometimes. When there is minimum job, we have maybe 100 people, but estimations of 180 personnel on site always.
Hii project iko sawa juu kazi tunafanya iko sawa, na pia naona inatusaidia. Kwanza kwangu mimi inanisaidia.
The Gichugu Affordable Housing Project in Kirinyaga, which has 110 units divided into studios, 2 and 3 bedroom units, will also be among the projects inspected by the president. The project is 80% complete. Local artisans who fixed windows and doors have since received their payments for work done.
Hizi dirisha mnaona za chuma ndio tulitengeneza na malipo tulilipa vizuri, hatukuchelewesha pesa zetu na tukalipa wafanyikazi wetu. Tulikuwa na vijana almost 100 wale tulisaidia nao kutengeneza madirisha na milango.
The government has also rolled out construction of markets as part of its economic stimulus plan to spur economic growth. The president will inspect the progress of construction of some of the markets that include the Makutano Market in Embu and Field Marshal Market in Nyeri.
Na tunashukuru kwa sababu kwamba the information ambayo tunapata kwa sasa ni kwamba already iko katika gazettement, na kwa hivyo inamaanisha kwamba very soon watu wetu ambao wanahitaji kuwa katika mahala pazuri, kwa sababu tuko watu wengi sana, we are over 3,000 traders.
President Ruto's visit will also include engagements with local leaders to discuss the impact of the projects.
John Jacob Kioria, Legends Edition.